Miaka ya 1940. Dunia inaendelea kuhangaika kujua kilichotokea na kulikokwenda miundo msingi ya kiteknolojia ya mataifa mbalimbali kote duniani. Lakini huko Mashariki ya Kati, Israeli ndiyo mwanzo wa kujua ujanja wa kuhangaisha dunia ya kiteknolojia. Israeli ilifahamu kwamba inahitaji malaika atakayesaidia kufuatilia na kudukua taarifa muhimu kwa ajili ya usalama na ulinzi wa taifa hilo pendwa la Mungu. Naam, ndipo hapo kikosi cha Mossad kikazaliwa mwaka 1949. The Mossad, yani The Israeli's Guardian Angel. Mwanzoni Mossad ilikuwa kitengo kidogo sana kilichokuwa na bajeti finyu ajabu, ila kilikuwa na nia ya kufika mbali. Ndiyo maana kiliweka akili na kuwaza jinsi ya kufika mbali katika ulimwengu wa spy agent. Kikosi cha Mossad kiliwajumuisha Wayahudi waliokuwa wakiishi huko Palestina, taifa lilokuwa himaya ya Israeli kufuatia vita vya pili vya dunia. Wayahudi hawa waliteuliwa moja kwa moja kikosini kwa kuwa walifanana na raia na waliweza pia kutangamana nao na kufanya uchunguzi bila kujulikana. Kibarua kilichokuwa kigumu kwa Wayahudi waliokuwa wakirejea Israeli baada ya vita vya Holocaust. Mwanzoni Mossad haikuwa na pesa nyingi vile, walikuwa kama ndio mwanzo tu wanaingia kwenye kazi ya ujasusi, yani spy. Lakini hata hivyo, kutokana na ari na kuteuliwa kwa watu waliojitolea, makala ya kikosi hicho cha The Mossad yakaanza kuonekana. Jukumu lake la kwanza lilikuwa kukusanya nyaraka za kiintelijensia kuhusu hatari ya usalama na ulinzi wa Israeli. Muda ulivyoendelea, Mossad ikatanua mabawa yake kote duniani, huku operesheni zake zikiwa hatari na za kuogopwa zaidi kote duniani. Mwaka 1960 Mossad ikafanikiwa kumnasa Adolf Eichmann, alikuwa mshukiwa mkuu wa Holocaust, mauaji ya kinyama dhidi ya Wayahudi na uongozi wa Nazi huko Ujerumani. Leo hii kazi ya Mossad ni zaidi ya ujasusi pekee. Uvumbuzi na teknolojia vimekifanya kikosi hicho cha The Mossad kujikita pia katika ujasusi, uhalifu wa mitandao, japo jukumu lake kuu linasalia kuwa kuilinda Israeli dhidi ya mashambulizi ya nje. Jukumu la Mossad katika ulinzi wa Israeli. Katika dunia ya sasa ambapo ulimwengu unaendelea kujipanga kwa vita vya tatu vya dunia, kikosi cha Mossad ndicho malaika wa usalama na ulinzi wa Israeli katika kitengo cha Israel Secret Service. Kikosi hiki kinachofanya kazi kwa siri kubwa kina jukumu kuu la kuhakikishia usalama na ulinzi Israeli, kikijumuisha kupitia kwa makini kabisa nyaraka za siri, kudukua nyaraka hizo na kuzichambua, kubuni namna ya kuwakabili wanaopanga, kutoa ushauri kwa maamuzi muhimu yatakayochukuliwa na serikali dhidi ya hatari yoyote. Kujitolea kwa kikosi hiki pia katika operesheni zote kinazofanya ndiko kumekifanya kuendelea kuogopwa na kuutisha ulimwengu wa sasa. Yote tisa, kumbuka jukumu lake kuu ni kuilinda Israeli dhidi ya mashambulizi ya ndani na nje kupitia ujasusi. Mossad pia ina jukumu la kukusanya taarifa za maeneo ama mataifa mengine na kuzifuatilia kwa makini kabisa, kisha kuishauri serikali iwapo zipo hatari za kiusalama zinazoweza pia kuathiri raia wake. Katika ulimwengu huu wa utandawazi, The Mossad inaitumia teknolojia kweli kweli kuwa mapafu ya taifa hilo la Israeli kiusalama. Si hayo tu, The Mossad ina jukumu la kuhakikishia usalama wa maafisa wote wa serikali, Mossad ikiyatekeleza majukumu haya yote bila kujulikana. Ndiyo maana kikosi hicho kinaitwa Silent Protectors. Pia Mossad inashirikiana na vikosi vingine vya Israeli kukabili hatari yoyote ya kiusalama. Yaani, ukidhani umemalizana nao, ndio mwanzo unakutana nao. Ndio maana ili kutekeleza haya yote, sharti kuwepo kwa vitengo mbalimbali katika The Mossad. Katsa. Kilipobuniwa kitengo cha The Mossad kilitegemea sana vifaa kutoka Marekani. Mossad ilishirikiana kwa karibu sana CIA ya Marekani, na wakati mmoja ilidhaniwa kwamba ni vitengo vimoja tu tofauti ikiwa mataifa.
Hata hivyo, The Mossad imeendelea kukua kwa kasi. Kufikia sasa, Mossad inawaajiri watu 7,000 kila mwaka, na cha kustaajabisha zaidi, 50 pekee ndiyo hufanikiwa kujiunga na Katsa. The Katsa ni neno la Kiebrania linalomaanisha snake. Kikosi hiki kina siri kubwa ya intelijensia ya hali ya juu. Wanajeshi wanaofanikiwa kujiunga na Katsa wanajulikana na watu wachache sana, ikiwa ni familia zao pamoja na serikali pekee. Kwanza, unapofaulu kujiunga na Katsa, sharti familia yako ipewe ushauri wa mara kwa mara na serikali kuhusu kibarua kigumu kinachokusubiri. Mafunzo yake ni magumu, usiulize. Hebu fikiria, kati ya watu 7,000, 50 pekee ndio wanaofaulu. Katsa hupewa mafunzo ya mazingira ya aina yote. Katsa inaweza kufanya operesheni mahali popote duniani bila kujali hali ya mazingira, iwe joto, baridi ama mvua. Katsa itakutafuta na itakuramba. Katika kufanya haya yote, teknolojia na intelijensia inaongoza. Yaani kikosi cha Katsa ni kile ambacho kitadukua nyaraka zako za siri, zikichambue, kisha kipange operesheni dhidi yako bila kujua, na ukijua upo kaburini. Kidon. Kikiwa kitengo cha maafisa wa kijasusi katika Mossad, kitengo hiki hupewa mafunzo ya kutekeleza operesheni pekee. Ni kikosi cha maafisa ambao Israeli imeendelea kukiamini katika kuimarisha usalama wa ndani kwa kukabili hatari zozote zile ambazo ni tishio kwa usalama. Kikitekeleza operesheni zake zote chini ya kauli mbiu "By way of deception thou shall do war", The Kidon Unit imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika operesheni zote kilichofanya. Kidon imejikita katika kukusanya nyaraka zinazolenga kufanikisha assassination operations. Kikosi hiki hupitia mafunzo magumu ya kijeshi na ya hali ya juu yanayohusu mbinu za kisasa kabisa za kuwakabili magaidi, kutumia vifaa vya kisasa vya kijeshi, kisaikolojia na hata kimtandao. Maafisa wa Kidon wana uhakika wa kila risasi wanaoirusha kwa kuwa itamlenga mshukiwa. Hapa hakuna kubahatisha bwana. Japo Kidon hufanya kazi kwa siri kubwa, madhara yake hutambuliwa kote duniani. Kazi yao kuondoa hatari yoyote dhidi ya taifa la Israeli. Katika kufanikisha operesheni zake, vitengo vyote vilivyoko chini ya Mossad vina uadilifu wa hali ya juu, usiulize. Wanaopatikana na taarifa za kukanganya wakati wa uteuzi hutupwa nje bila kufikiria mara mbili mbili. Kando na hayo, maafisa wake wanajikita katika mafunzo makali ya kutumia teknolojia ya kisasa, zana za kivita za kisasa na hata kisaikolojia kuendesha operesheni zake. Ndiyo maana katika muda huo wote Mossad imekuwapo, imefanikiwa katika operesheni nyingi ambazo imetekeleza. The Hallmark Operation and Missions. Moja kati ya operesheni za Mossad zinazokumbukwa na ulimwengu wa sasa ni ile ya kumsaka na kumkamata Otto Adolf Eichmann, afisa wa ngazi ya juu wa chama cha Nazi huko nchini Ujerumani kilichoongoza mauaji wa Wayahudi maarufu Holocaust. Baada ya vita vya pili vya dunia, Eichmann alifanikiwa kutoroka na kujificha kusini mwa Marekani. Mwaka 1960 kikosi cha Mossad katika operesheni kilichoipa jina la Operesheni Finali kilifanikiwa kumtambua Eichmann na kumnasa akiwa mafichoni huko Argentina. The Mossad ilifanikiwa kumkamata, kumhoji, kumpeleka huko Israeli. Walimkamata na kumsafirisha kwa siri kubwa hadi huko Israeli ambako alikabiliwa na mashtaka ya kuwachinja Wayahudi. Hukumu na uamuzi wa mwisho dhidi ya Eichmann ikatolewa akiwa huko Israeli. Kutokana na operesheni hii na nyingine nyingi zilizofanikiwa, Israeli imeendelea kukiamini kikosi cha Mossad na vitengo vyake vyote. Israeli ikisadiki kwamba Mossad ndiye malaika anayelinda taifa hilo la Mashariki ya Kati na loogopwa na wengi.